Asante sana. Maridadi pozi.
Johnte, kuja usaidie mtoi wangu kufanya homework.
Hiyo ni mazoeano. Una time tu sasa yenye nimeweka DJ Afro. Ati nisaidie mtoto wako kufanya homework. Ako wapi? Kuja na hizo vitabu, Austin. Tufanye homework. Hii nimekaa sana bila kufanya homework. Salimia mafans wangu pale kwa kamera kwanza. Sema, ni aje mafans wa Johnte?
Ni aje mafans wa Johnte.
Unajua take away? Hapa naona 6 minus 2. Hebu fanya hiyo, fanya hiyo tuone kama unajua.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Alafu?
1, 2.
Unatoa mbili. Alafu unabaki na ngapi?
1, 2, 3, 4.
Hiyo si ndio answer? Good. Huyu jamaa hata angefanya hii homework peke yake. Tumekuja kufanya nini hapa? Mnanikatia movie ya DJ Afro. Hey, gota, gota, gota manze. Gota. Na kwa nini watu wanaenda shule?
Kujua wafanyange homework.
Watu wanaenda shule ndio wafanyange homework?
Eh.
Wacha nikwambie kwa nini unaendaga shule, si ndio? Ndio ununue hizo vitu unatakanga, si ndio? Si unapenda Lamborghini? Si ni kweli? Si mtu anaendaga shule ndio atengeneze maisha yake?
Ni kweli.
So usionange ni kama punishment. What is that? Chair, si ndio?
Yeah.
Niandika chair. Unajua chair ni nini kwa Kiswahili?
The kiti.
Ati the kiti. Oh, woza. The kiti. Ni kweli, ni kweli, ni kiti lakini sio the kiti. The chair. Okay, tuendelee, tuendelee. Unajua? Si unataka kununua Lamborghini?
Yeah.
Na si utaenda university, si ndio?
Yeah.
Eh, ndio ununue Lamborghini, si ndio? Na ukienda university utaenda hostels gani? Ukienda university utaenda hostels gani? Sema homescope.
Homescope.
Soma hata kwa t-shirt yangu. Sema homescope.
Homescope.
Hostels.
Hostels.
Zetu zetu.
Who taught the sun where to stand in the morning? Who taught the ocean that you can only come this far? And who showed the moon where to hide till evening?